Bottle, different place, plastic, different place, ndio?
Ni siku ya kusafisha bahari hapa shule ya Tashukuru iliyoko Lamu, Kenya. Watoto hufanya kama mchezo, lakini kwa Omari Islam Ali huu ni mkakati wa kuhifadhi mazingira.
Twende tukaze sisi. For swimming, we have, like you see, 15 minutes or 20 minutes. We do the cleaning. It's been pretty good, because we do every Friday, every Friday.
Tunafanya kila Ijumaa, ni kama mchezo tukiwa tunasafisha.
It's nice to get them when they're young.
Nadhani kwa kiasi kikubwa Afrika tuna tatizo la takataka.
It's like a game when they're doing here, just small little while, but it goes a long way.
Ni vizuri kuwafunza wakiwa wadogo ili kuokoa mazingira ya siku za usoni.
I think most of part of Africa, I think we're all going through a problem of trash. And it's better to teach them while they're young and they save the future.
Kama ilivyo nchi nyingine za Afrika, Kenya inapambana na shida ya takataka. Hakuna mapipa ya umma ya takataka na hakuna vituo vinavyokusanya takataka. Kwa hiyo watu huamua kushughulikia wenyewe. Mkakati kama wa Omar husaidia kuziba pengo.
Alituambia tuokote
Omar alituambia tunaweza kwenda ufukweni kuogelea baada ya kukusanya takataka. Nikakusanya chupa 4.
chupa nne.
Miaka 8 iliyopita uchafu mwingi wa baharini uliathiri nyumba ya Omar. Utafiti umeonyesha bahari ya Hindi ni ya pili kuchafuliwa zaidi duniani. Hii inaathiri maisha ya viumbe wa bahari na usambazaji wa chakula cha binadamu. Hapa Lamu, Omari aliamua kuilinda bahari.
I was staying in one of these big boats by the seashore there. But one time the boat had an injured, a hole.
Nilikuwa nikiishi kwenye moja ya boti kubwa ufukweni mwa bahari.
When I came out the boat, it was bad, bad, bad.
Siku moja mashua ilitoboka. Nilipotoka nilijionea takataka, glasi na plastiki kila mahali, na bado watoto walikuwa wakicheza hapo.
Glasses, plastic, da, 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 everywhere.
Nikaona ni vizuri kuwahamasisha vijana hawa kuja kusafisha eneo dogo tu ambapo watoto watacheza.
And there was kids playing around still, And there was a lot of youth that were not doing anything.
Ndivyo ilivyoanza.
So I thought maybe a good idea, motivate this youth so we can come up and clean up a little bit, just for a small little area to have kids playing there. That's how it started.
Lakini Omar hakusanyi tu chupa bali huzitumia kujenga shule ya awali.
This is the school now. All the bottles are here.
Hii ndiyo shule. Chupa zote ziko hapa.
Go inside, you can a little bit.
Nitakuonyesha na ndani. Hili darasa limetengenezwa kwa chupa kama 4500.
Class here is about 4,500 bottles. The problem is when we get the trash out of the sea, we bring into the land, there was nobody to pick them up.
Shida ni kwamba hata tukitoa taka baharini hakuna mtu wa kukusanya.
Lakini Lamu hawapendi kubadilika. Baadhi ya wakazi hawakupenda Omar kufungua shule.
No one has done this kind of idea in Lamu. See, so they were really confused.
Hakuna mtu aliyefanya kitu kama hiki hapa Lamu, hivyo walichanganyikiwa sana.
It's a Muslim community.
Ni jamii ya Waislamu na nilijenga shule nzima na chupa za bia, mvinyo, whisky na kila kitu.
Me, I built a whole school with bottle of beer, wine, whiskey, everything.
Lakini lengo la msingi lilikuwa ni kuondoa takataka za chupa na kuzitumia vizuri.
But my idea is not about the whiskey and the wine, is to getting the bottle of the community into a better useful.
Taratibu wakazi hawa wakaamini chupa za pombe zinafaa kutumika shuleni.
Mtoto wangu kwa majina yake ni Ranel Mzungu na alikuja hapa mwaka huu.
Mtoto wangu ni Raneli Muzungu, alijiunga na shule hii mwaka huu, ilikuwa mara yake ya kwanza. Ninajisikia vizuri ninapoona watoto wanasoma na pia hujifunza juu ya mazingira kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona jengo la muundo huu.
Sababu hii ndio mara yangu ya kwanza kuona hili jengo design hii.
Wanafunzi hawalipi ada kwenye shule ya Omar. Hii ina maana kwamba inategemea msaada kutoka kwa wanaojitolea.
I'm so thankful now that everybody be aware and come and try to help and be positive about the situation.
Ninashukuru sana sasa kwa kuwa kila mtu anajaribu kusaidia na kukubali hali ilivyo.
Shuleni hapa watoto wanajifunza vitu vya msingi, sio tu madarasani, lakini hata nje ambako bahari inahitaji msaada wao.